Utapita kushoto, nitapita kulia, na sitokuwa na haja ya kukumbushwa mimi na wewe vyeo vyetu vipi au tuna nasaba gani. Unanielewa vizuri? Ninakuruka mwanangu futi 100. Futi 100 na kukataa, maana sosikia na mkuu huyaona makuu. Na asafunzwa na mamaye, funzwa na ulimwengu. Kwa hiyo nataka uyashike hayo maneno. So mimi naenda kujitoa fahamu, naenda kujitoa akili, alafu wewe huku mambo ya vuruge tu unavyotaka mwenyewe. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mama. Mimi nitabaki hapa.
Mimi nitakupigia simu. Sasa na wewe wapigie watu wote unaowajua. Waelekeze uko wapi, wajue sasa hivi uko wapi na unafanya nini. Tunaelewana? Lakini la msingi tu isiishe chaji. Kwa sababu nikikupigia nataka nikupate.
Usijali, mimi nishakuelewa. Yaani haitoisha chaji. Wewe mimi nitaijaza, nitaiweka pale.
Wajibu wangu nishautimiza. Nimekukanya, nimekuonya, nimekuasa. Una sikio sikia. Umeamua kutokusikia.
Yule baba mwenye mtambi yule, unadhani sikuwaona? Niliwaona, ila niliyajua hayo kitambo tu. Sema ndio hivyo tunastiriana.
Umemwambia nini mume wangu? Mbona nimeachwa kwenye hii safari?
Huyo mume wako ndo alivyo hivyo sasa hivi. Mimi sijamwambia chochote. Na kama uliniona nilikuwa naongea naye, alikuwa ananiuliza kuhusu hiyo barua iliyoletwa. Lakini kama wewe kuna kitu amekuuliza, huyo atakuwa anakuchimba.
Anichimbe kisa nini?
Hii michezo wanaifanya sana wanaume. Wanakusema maneno walioambiwa wala yasikia huko nje. Ukijichanganya tu unaingia kwenye mtego, unaongea ukweli wote bila kujua. Alafu subiri. Sijui kama Rita amekwambia kwamba anataka kuniachia mimi danga. Amesema utamwangalia yule mtoto mpaka atakaporudi.
Mimi? Kumwangalia nani? Na atakaporudi kutoka wapi?
Nadhani hajaondoka bado. Na kama atakuwa ameshaondoka, basi utampigia simu. Mimi na kazi zangu za kufanya bwana.
Huba, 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 jua wendo wangu.